Naam, shukrani sana Jane John kutoka Dar es Salaam. Mtazamaji, hii ni Jaramba Weekend na sasa karibu sana Dodoma. Na leo Dodoma tunachotaka kukujuza tarehe 9 mwezi huu Januari mwaka 2021 tuna jambo letu. Na hili jambo lenyewe ni kukaribisha mwaka mpya 2021. Na kubwa zaidi ni bonanza la michezo TBC kanda ya kati. Lakini kufahamu hayo nipo na wadau hapa ambao ndio nazungumza nao ili waweze kutufahamisha zaidi. Lakini hapa kwanza nakutana na mratibu mwenyewe Deogratias Kakamba, ndiye mratibu wa shughuli nzima ya bonanza la TBC kanda ya kati. Deogratias, heri ya mwaka mpya.
Salama, na wewe pia.
Asante. Vipi? Mbona hujachangamka au mwaka mpya umekuja vibaya?
Mimi niko vizuri, si unaona niko kimichezo kabisa.
Haya, bwana, kama nilivyosema tuna jambo letu tarehe 9. Hebu tufahamishe na mtazamaji aweze kufahamu ni kipi hasa hicho kwa uchache zaidi.
Ya, kwa kifupi ni kweli tuna bonanza letu ambayo la michezo ambayo litafanyika tarehe 9 mwezi wa kwanza mwezi huu 2021, na kwa kifupi mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri kabisa. Hili bonanza tutalifanya katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, na tofauti na miaka mingine ambayo iliyopita, sasa hivi tumeliboresha zaidi. Tuna wadau wetu maofisi mengine ambayo tumewashirikisha tuje na sisi tufanye ushindani katika nini, katika hilo bonanza. Hiyo tarehe 9 tutaanza na jogging asubuhi ambayo itakuwa ni ruti fupi tu ambayo kila mtu ataimudu kuifanya. Na katika michezo ambayo tutashiriki siku hiyo kutakuwa kuna football, lakini vile vile kutakuwa kuna netball, lakini kuna kufukuza kuku na kuna mchezo mwingine ambao huu katika Afrika nzima hamna sehemu ambao ulichezeka. Tunauanza sisi hapa TBC Dodoma kwa hapa Tanzania, ambao tumeuita sisi unaitwa ni batabata. Kwa hiyo sasa siku hiyo kama itaonyeshwa basi utauona tu jinsi gani ambao utafanyaje utafanyika. Lakini mchezo mwingine ni kufukuza kuku, lakini kukimbia na magunia pamoja na riadha. Basi kwa kifupi ni hayo.
Deo, batabata vipi? Sijaelewa hapo. Mchezo gani huo? Inakuwaje?
Huu mchezo wa batabata unachezwa na wakina mama, sio wakina baba, na wanawekwa katika sehemu ambayo iko kama dancing floor hivi, unaona. Kwa hivyo wanaingia wakina mama kama sita wakiwa wamefanyaje, wamefunga vitambaa kwenye macho, alafu wanaingizwa katika ile dancing floor. Alafu wakishaingizwa pale kunakuwa kuna bata, kwa wenyewe wanakuwa wanamtafuta yule bata. Sasa kwa sababu tuna washiriki kama watatu, kuna CRDB, kuna PSSF na TBC. Kwa hivyo basi CRDB watatoa wanawake watatu na PSSF watatoa wamama watatu na TBC wamama watatu. Kazi yao kubwa ni nini? Ni kuinama, kuchuchumaa na kuanza kumtafuta yule bata. Unaona? Masharti ya huu mchezo hakuna kusimama.
Maana yake atakapofunga vitambaa au?
Wanakuwa wamefunga vitambaa. Wanakuwa wamefunga vitambaa, kwa hivyo sasa wenyewe wanaenda kama mfano, ningeweza kuonyesha mfano hapa kama chura. Anatembea kama chura, anakwenda hivi mpaka pale sasa yule ambaye atakayemshika yule bata ndio atafanyaje, ata nani? Atakuwa mshindi. Kwa kifupi ni kwamba siku hiyo TBC itashiriki na PSSF pamoja na CRDB. Kwa upande wa CRDB basi TBC Queen wenyewe watacheza netball na CRDB. Alafu na boys sisi tutacheza football na nini na PSSF. Alafu katika michezo mingine kwa sababu wenyewe sasa inaruhusu kwamba watu wote kuingia. Kwa hivyo riadha PSSF watatoa wao na CRDB watatoa watu wao na sisi TBC tutatoa watu wao. Kadhalika vile vile kwenye kukimbia kwa magunia na kufukuza kuku.
Na mchezo utakuwa katika uwanja upi wewe kama mratibu?
Na Tunafanya hii bonanza nzima kwenye uwanja wa Jamhuri. Na siku hiyo tarehe 9 hii bonanza itaanza saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi mpaka saa 5 au saa 6 hivi tukichelewa sana. Kutakuwa kuna mziki siku hiyo. Kwa kifupi watu watafurahi sana ndugu yangu.
Maana yake ndio kuukaribisha mwaka mpya wenyewe.
Tunaukaribisha mwaka.
Asante.
Kwanza unajua nia ya hili bonanza kwanza ni kukaribisha mwaka na kuaga mwaka. Lakini vile vile ni kumshukuru Mungu kwa kuwa sasa tuna afya njema na tumefika katika mwaka mwingine.
Okay. Basi mimi nikushukuru sana Bwana Deo.
Asante sana.
Sasa nikikuangalia na huu ufupi sijui utacheza namba ngapi? Mtazamaji, huyu alikuwa ni mratibu, lakini wapo wadau wengine, kuna City Boys ambao ni wadhamini wa bonanza hili. Karibu dada.
Asante, naitwa Irene, nawakilisha, ni mimi ni mdhamini kutoka City Boys Electronics Company Limited. Tumeamua kudhamini bonanza hili kwa ajili ya kufanya watu wakiwa makazini wawe na afya imara. Na michezo siku zote inafanya sisi wote tuwe tufanya kazi kwa bidii, tuwe na nguvu na afya pia. Bonanza hili pia tumeamua kulidhamini kwa ajili ya wafanyakazi wote wa sekta zote binafsi, sekta za serikali zote. Kwa ajili watu kwa mfano mtu akitaka kustaafu unakuta akifika nyumbani anakuwa anakaa tu, hafanyi kazi yoyote, hakumbuki kama kuna mazoezi. Lakini tukianza mazoezi kuanzia tuko kazini, na imani hata akistaafu atakuwa bado kijana na mwenye afya njema. Karibuni sana.
Naam, asante sana. Huyo ni mdhamini kutoka City Boys, lakini katika PSSF ndio tutakaokiwasha nao kwenye upande wa football. Sasa mwanzoni walikuwa wanajitamba tamba, sijui itakuwaje. Bwana, karibu na utuambie mmepokeaje wito wa TBC kuweza kushiriki katika bonanza la TBC kanda ya kati.
Asante sana. Kwa jina naitwa Meseka Kadala, natokea PSSF. Sisi toka tumepewa mwaliko na TBC kwa kweli tumeshukuru. Toka ile tumepata ile barua, timu yetu imeanza kujifua vizuri. Na kwa hiyo nadhani TBC wanaijua timu yetu ya PSSF. Kwenye swala la mpira kwa kweli tuko vizuri. Na siku hiyo nadhani washabiki waje kwa wingi, waje kujionea jinsi tunavyowapiga TBC magoli ya kutosha. Na mimi kama mnavyoona hapa ni namba 9 wa kutumainiwa wa PSSF.
Asa, ole wenu mweke mamluki.
Mamluki kwa kweli PSSF hatunaga mamluki. Hilo nadhani mnalielewa. Yeah.
Tuna vifaa.
Vifaa vya TBC tuna vya TBC tunavijua actually. Sasa mkisema mweke watu wengine tumeshazoea kina Shabani Kisu, sio kina nani. Sasa mkileta wachezaji wengine wana viduku kwa kweli halilo halitakubali.
Asante sana. Asante sana. Na tunashukuru kwa nani.
Nashukuru sana.
Haya, au ni PSSF unaona wanajigamba kweli kweli, lakini siku hiyo mziki watauona. CRDB pia kwa upande wa netball wapo. Nao watatuambia ni kwa namna gani wameweza kupokea wito huu katika kushiriki katika bonanza la TBC kanda ya kati Dodoma. Karibu dada.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Agata Mwakaje, natokea CRDB. Kama ambavyo tayari mratibu amesema, wanategemea kuwa na sisi katika bonanza tarehe 9 kwa upande wa mpira wa pete, na sisi CRDB tuko fit, tuna vifaa vimetulia, tutawaonyesha wananchi kwamba sisi hatuko vizuri katika kutoa huduma kwa wananchi, pia katika michezo tuko vizuri. Kwa hiyo tuombe uzima, tuingoje hiyo tarehe 9 tuweze kuonyesha utaalamu wetu katika kila sekta.
Mambo ya kurukaruka.
Kabisa.
Lakini mtazamaji, yuko meneja hapa, kwa ufupi atatuambia kuhusiana na usalama maandalizi ya uwanja siku hiyo. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Anthony Nyembela, ndio meneja wa uwanja wa Jamhuri Dodoma na ndio mwenyeji wenu wa tamasha mnalotaka kuja kulifanya TBC hapa uwanjani. Nawakaribisha, karibuni sana.
Naam.
Uwanja wetu uko vizuri. Wewe ndugu mtangazaji unaona unavyoona uwanja uko fresh kabisa. Kwa hiyo mshindi wenyewe tu.
Sawa. Asante sana. Asante sana meneja. Unakujazia kiongozi?
Ya, kwa jina naitwa Abdalla Hamisi, ni mwenyekiti wa PSSSF Football Club, na nataka niwaambie kwamba TBC mtapata tabu sana.
Tuambie. Kwa kifupi sana. Mtazamaji, tunaambiwa tutapata tabu lakini sio rahisi. Basi mtazamaji, nilikuwa na wadau hapa kuzungumzia maandalizi ya bonanza la TBC kanda ya kati kukaribisha mwaka mpya wa 2021. Mimi sina la ziada, lakini kidogo tunaweza tukapasha pasha hivi tukaona mambo yetu jinsi mili iko sawa. Jen John, hivyo ndo ninavyokamilisha. Basi nikuachie kijiti hiki kwako kuweza kuendelea na Jaramba Weekend. Nyuma ya kamera alikuwa ni Amina.
Naam, asante sana Alfan Binde kutoka huko katika dimba la Jamhuri Dodoma, uwanja ambao huwa unatumiwa na timu mbili za ligi kuu, unatumiwa na timu ya Dodoma Jiji pamoja na JKT Tanzania.